Kulikoni hapa?
Sio kulikoni. Umeondoka nyumbani unaniambia kwamba wewe unakuja kwenu kwa sababu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatutakiwi kukaa pamoja. Haiswi. Ila cha kushangaza na kupigia simu zangu hupokei kabisa yani.
Malki, naomba usije ukaniharibia funga yangu kabisa. Na una maana gani kusema hivyo?
Sio na maana gani? Na kupigia simu upokei na kutumia pesa unarudisha, au umempata kidume mwingine, ana una mwanaume mwingine ambaye anakupa jeuri sasa hivi zaidi yangu, si ndio?
Labda tu nikuulize Maliki. Hivi una mkataba gani na mimi? Maana sikuelewi. Na unakumbuka kabla ya Ramadhani uliniahidi nini?
Sawa. Tumeongea mengi sana Naifat, mimi na wewe. Mengine hadi nimeyasahau. Labda nikumbushe kwa sababu mimi binadamu naghafirika.
Basi kama umeghafirika, nitakukumbusha kwa siku nyingine, ila sio kwa sasa hivi. Ninachokuomba tu sasa hivi, naomba uondoke.
Naifat, unanifukuza kwenu?
Naomba usiniharibie funga yangu kabisa. Umenisikia? Naomba usiniharibie swamu yangu kabisa. Maana mamangu akikukuta hapa sina cha kumjibu. Kwa hiyo naomba tu ufanye uondoke.
Unanifukuza Naifat. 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 Naifat.
Maliki, una shida gani wewe?
Mama, alichonifanyia Naifat, mimi sitaki kabisa, sitaki katika maisha, sitaki.
Huyo Naifat amekufanyia nini?
Mama, mimi namtumia Naifat pesa, anarudishia pesa zangu. Nampigia simu zangu, hapokei. Nimeenda kwao namuuliza shida nini, ananijibu mimi ovyo. Sitaki kabisa.
Maliki, ujue asiyesikia la mkuu huvunjika guu.
Naifat. Naifat mwanangu. Nilijua haupo maana una kimya, nyumba iko zizi hizi.
Nipo mama. Shikamoo mama.
Marahaba, vipi?
Yaani mama, nina jambo linaniuma kweli yani.
Jambo gani tena mwanangu?
Huyo Maliki nusu saa iliyopita hapa amekuja hapa. Analalamika kwa nini sipokei simu zake. Sijui yani kaongea sana.
Kwa hiyo simu zake anaona za muhimu sana kuliko hili jambo la maana ambalo anataka kulifanya.
Yaani mama, kubwa kuliko sasa. Analalamika kwa nini nimerudisha muamala wake.
Kwa hiyo yani jambo lake analiona ni la muhimu sana. Ila anachokifanya yeye hakioni.
Mara ngapi Maliki nilikwambia tupitishe basi ubani, umuoe binti ya watu. Basi fanya hata mwezi wa Ramadhani unakaribia, basi oa ili hata akupikie uji. Ramadhani iswi. Umekataa, unarukaruka kama bisi kwenye sufuria. Lakini ukaniona mimi mamako sina akili, mamako ukaniona mpumbavu. Leo unakwenda kule, wale wameshika dini wale hivyo. Wale wanaijua dini. Unataka kwenda kule achukue hela yako, aharibu funga yake. Hawezi akanunua pesa yako hospitali, somo yake haitaswi. Leo unachukia.
Mama, mimi Naifat ndo mtu ninayempenda, ndo mke wangu mtarajiwa mimi.
Sasa ingekuwa mke wako mtarajiwa, ungedharau maneno yangu, ungekuwa unampenda kwa dhati, si ungejua kwamba mama anaongea nini, mama anataka nini. Leo yanakukuta haya, unaona labda kama mama hapa labda anakuonea na kunyanyasa, au huyo binti watu anakuonea na kunyanyasa. Huo ni uzembe wako wewe mwenyewe Mark. Huo ni uzembe wako mwenyewe. Hakuna wa kumlaumu hapo. Mimi nitakusaidiaje unafikiri?
Mama, no bana, no.
No nini? Na ninakwambia Mark, hiyo trailer tu picha lenyewe bado linakuja. Pumbavu wewe. Na asiyefunzwa na mama ulimwengu utakufunza mbwa wewe. Toto gani? Toto gani usiosikia? Nimekwambia na nimeongea naye mara ngapi? Lakini ng'oo! Sasa ngoja uyaone kwanza. Nimechoka mimi.
Yaani kaongea hapa nimefanya kumtimua tu aende zake.
Yaani mwanangu, umefanya jambo la muhimu sana. Yaani ni jambo jema umelifanya. Maana kwanza ungechukua hiyo pesa, ingekuharibia somo yako yote. Funga yako isingekubalika. Si unanielewa?
Oya mwamu!
Mwamu vipi?
Ah mwamu, mbona nipita kama hivyo? Unaogopa virungu mwamu?
Hamna mwamu, vipi lakini?
Kama kawaida mwamu, naona pompi.
Kama kawa.
Ona tu hapa fiu. Hauna virungu mwamu.
Hamna mwamu, mambo mengi, si unajua?
Ah, niambie mwamu.
Alafu nilikuwa nakutafuta shida na wewe. Kuna mzigo huu? Nakampe dada yako.
Nini mwanangu mama? Ah, hii dada na mimi je?
Oh, wewe si tupo tutaishi. Tupo?
Taishi kweli mwamu.
Tunaonana hapa, si tupo?
Tunaye kuonana kwenye mara moja moja. Sema hivyo hivyo afu nanikataa mwamu.
Hamna, si tupo tunaonana. Uwe kwanza mfikishie dada yako.
Sasa imeisha.
Sasa mimi na wewe tunakutana tutaishi. Oh, usiwaze la nini mwana.
Imeisha mwamu. Ngoja niendelee kuongopea shamba.
Ah, poa. Mimi basi mwana.
Ah, poa poa mwamu mwanangu.
Yaani bora ulivyorudisha. Yaani mwanangu, bora usimamie msimamo wako huo huo. Umenisikia?
Sawa mama, kwani mimi unanionaje mwanangu?
Nafahamu, najua mwanangu, nimekulea katika malezi mazuri sana. Huwezi kuniangusha.
Ah, yani dada unapendwa kweli yani.
Hivi wewe, tumeonana leo eh?
Ah, samahani, unajua ulimi hauna mfupa. Shikamoo mama. Yaani unapendwa kweli dada.
Sasa asiponipenda mamangu, anipende nani?
Ah, mimi simaanishi hivyo. Yule jamaa mrefu unasimama simama naye shemeji kanipa hela nikuletee.
Shemeji yako gani? Na mimi nimeolewa lini?
Wewe. We. Hivi akili zako zinafanya kazi au? Huyo shemeji yako alikupa hizo hela ni nani? Hebu niambie.
Si shemeji nilikuwa namuonaga na dada hivi.
Nani? Dadako kuna mtu amekuja kumtolea mahali hapa? We, sasa kunichanganya. Sasa nielewa. Usinivuruge saa hizi nikafanya kitu ambacho nikafanya mpaka somo yangu nani
Osh. Vipi shehe? Vipi? Hivi naona ndo kwanza chungu cha saba hiki saumu imekukamata hivyo mwanangu.
Hamna ndugu yangu. Kweli nimepoa ila kuna mambo yananichanganya tu hapa.
Wajomba washaanza kuomba hela ya sikukuu eh?
Hamna? Hamna bwana, sio la sikukuu. Bwana, ingekuwa la sikukuu ningejua nafanya nini. Kuna mambo yananichanganya sana. Ila ngoja nataka unishauri jambo. Sawa.
Okay.
Jua hawa wanawake hawaeleweki sana ndugu yangu.
Sasa mama shilingi 20,000 hiyo akaikatai.
itoke. Hivi wewe kwa nini unapenda sana pesa? Eh? Hiyo fishinda kupeleka wapi? Eh?
Hivi mama, mlifikiria nini kumpa hilo jina huyu? Maana jina linaendana na matendo yake.
Sasa tena 20,000 wapi na wapi?
Hey, 20,000 wapi na wapi?
Wewe naye vipi wewe?
We nisikilize. Tena rudisha sasa hivi. Sasa hivi rudisha hiyo pesa.
Ah, sasa mama shilingi 20,000 unaiachaje hii?
Wewe, rudisha hiyo pesa. Sasa hivi.
Lione kwanza ovyo, jitu zima kujiendekeza tu. Filipoje hili jamani?
Hapa nimepata hasara haki ya Mungu. Yaani nasema na mtoto wa kiume lakini ni bure.
Embu achana naye tu mamangu, tuingie ndani.
Yaani hawa wanawake hawajulikani wanataka nini, wanapenda nini, wanahitaji nini. Umeona? Unaweza ukafanyia kila kitu ila bado ukaonekana yani wewe nothing.
Unajua mwanangu, tunavyotaka kwa wanawake unajua wanazingua, ila na sisi tunazingua sometimes. Usitake kuangushia jumba hawa wanawake, na sisi wenyewe tunazingua. So wanawake tu. Unanielewa?
Wewe naye bwana, wewe ndugu yangu, wewe naye. Mimi nakwambia ananili naona anakuja kuniambia habari zingine kabisa. Kumbe naye wale wale.
Imekuwaje kwanza?
Yaani shemeji yako katoka nyumbani karudi kwao kwenda kwenye mwezi wa Ramadhani kuniambia nafunga, umeona mambo kadha wa kadha. Nimekuwa simuelewi kabisa. Nampigia simu zangu hapokei kabisa. Namtumia pesa anarudisha mia mara. Nimekaa nimefikiria sawa, kuna ngoja niende kwao nijue shida nini. Ila bado kanifukuza. Mimi nahisi kuna mwanaume kampata ndo anayempa jeuri. Au wewe unaonaje ndugu yangu?
Kwani ngoja kwanza. Yeye hayo yote umeenda amekufukuza kwao, amefanya kila kitu, hajakwambia sababu ni nini?
Hamna tatizo. Yaani tu ndo alivyo, yani kaamua, si yani hata si nachanganyikiwa ndugu yangu.
From nowhere tu mtu amekukataa, hataki kupokea simu, hela anarudisha.
Hebu sikiliza, nisikilize. Nimekwambia hivi. Nimempigia simu mara kadha wa kadha, hapokei simu zangu. Nimetuma pesa ya matumizi yake, anazirudisha. Sio, nielewa? Nimeenda hadi kwao. Hebu imagine, hadi kwao nimefika, nimeongea naye, ananifukuza kwao. Ana maana gani? Anamaanisha nini? Si umenielewa hapo? Sasa ninavyokufikishia wewe unishauri, wewe unaniambia tena mimi ndo na makosa.
Wewe naye nakwambia shida zangu, naambia mimi na shida.
Kuamini kwamba
Sasa mimi na shida ningekuomba ushauri.
itakuwa na changamoto.
Bwana wewe naye nenda zako, unanichanganya tu. Wewe naye wale wale.
Haiwezekani hivyo hivyo mtu anatoka, kuna sehemu utakuwa unazingua.
Babu una ushauri kama vipi jichenge. Nenda babu.
Kama ni swaumu hiyo na kuzungua mwanangu. Si mwenzio wakati na wewe nini?
Nenda bwana wewe bwana. Changanya.
Swaumu hizo.
Mama, hivi kumbe ulichokuwa unaniambia ulikuwa sahihi? Kumbe nimekosea mama yangu.
Unasema?
Kile ulichokuwa unaniambia mama, kumbe ulikuwa sahihi. Nimekosea mama yangu.
Mwanangu, kwa hiyo ndio unajua kosa lako.
Ila nimekaa zaidi nimefikiria, nimeona bora nifanye nusra, nimuoe Naifati. Ili pia wewe ufurahi, pia na Mwenyezi Mungu wangu anisamee makosa yangu.
Wewe ulikuwa mkaidi. Unaondoka kwa jazba, hutaki kunisikiliza mamako. Yaani hueleweki, yani mpaka nikasema hivi kijana wangu ana shida gani? Wewe ni mwanangu wa pekee mwanangu. Sina kijana mwingine zaidi yako. Ninachokuambia mamako inabidi ukitia akilini na ukifanyie kazi. Mara ngapi mwanangu nilikuwa nakupigia kelele? Oa, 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 oa. Mtoto wa watu ulimuoe. Mtoto wa watu hana tabia mbaya. Ametoka kwenye mifupa ya watu, ana maadili mazuri. Nimemchunguza kwa kina, ni binti mwelewa, ni binti anayetakiwa kuolewa kwenye familia hii. Umenielewa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Ukikaa na binti wa watu, natakiwa ufuate taratibu zote zinazotakiwa. Umuoe binti wa watu kisheria. Hata mimi mama yako naridhika. Najua kweli mwanangu ameoa, lakini ya maisha unayoishi na mtoto wa watu mimi siyataki na siyapendi mwanangu. Ndio maana yote yale yakakutokea. Yalikutokea kwa sababu ya ukaidi wako. Lakini kama umejua kosa lako mwanangu, sasa unataka tufanyeje?